Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, alhajju yufirru bilfaqri wa yufarfiru biha. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia hija hupeperusha kabisa umaskini. Allahu akbar! Ibada ya hija hupeperusha kabisa kabisa umaskini na ufukara, na haya ni kutokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, alhajju ruknun min arkani lislami lkhamsa. Ndugu zangu Waislamu, sote kama tunavyofahamu kuwa ibada ya hija ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, bal huwa arruknu lkhamis min arkani lislami lkhamsa. Basi hija ndugu zangu ni nguzo ya mwisho katika nguzo tano za Uislamu. Naam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na Jibril alayhi salam, kama ilivyokuja katika Arbauna Nawawi na ilivyokuja katika Sahihu Muslim, alipomjia katika umbile la kibinadamu huku akiwa amevaa mavazi meupe sana, nywele zake zikiwa nyeusi sana, ni mgeni kwa watu wote, lakini haonyeshi hata kidogo athari ya safari. Jibril alayhi salam alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maswali kadhaa wa kadhaa. Miongoni mwa maswali aliyomuuliza akamwambia, akhbirni anil Islam, nijulishe juu ya Uislamu. Uislamu una nguzo ngapi? Hapo ndipo alipoanza kutiririka Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akazielezea nguzo tano zote za Uislamu, moja hadi nyingine. Akasema, alislam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu nguzo zake, nguzo ya kwanza kabisa ni kushuhudia na kushuhudilia ya kwamba hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah na Muhammad ni mtume wake. Kisha mtume akasema, watuqima sala, na nguzo ya pili usimamishe sala tano. Nguzo ya tatu watasuma Ramadhan, ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watutia zaka, na nguzo ya nne akamwambia utoe zaka, na ya mwisho akasema watahujja bait Allahi alharam, na uhiji katika nyumba tukufu ya Allah. Uislamu una nguzo tano. Shahada mbili ni nguzo ya kwanza, sala tano ni nguzo ya pili, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni nguzo ya tatu, kutoa zaka ni nguzo ya nne, na kuhiji ni nguzo ya tano. Naam, Ndugu zangu Waislamu, fama huwa alhajju lughatan wa shar'a, nini maana ya neno la alhajju, hija? Neno la hija nini maana yake kilugha na kisheria? Wanawachuoni wa lugha wanatuambia alhajju lughatan alqasdu, hija kilugha ni kukusudia, ni makusudio. Ama kisheria qasdu baiti llahi lharam liadai lmanasik, ni kuikusudia nyumba kongwe ya Allah Alkaaba kwa min ajli ya kwenda kutekeleza ibada zote, nguzo zote na vyote vinavyohusiana na ibada ya hija. Famata furidha alhajju, hija ndugu zangu mwaka gani imefaradhishwa? Hija ililetwa mwaka gani na Allah? Ikhtalafa alulamau fi sanati allati furida fiha alhajju. Wanawachuoni wa Kiislam wameikhtilafiana katika akwali mbalimbali mwaka gani hasa ibada ya hija ilifaradhishwa na kuletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faminhum man qal fi sanati khams, wako waliosema ni mwaka wa 5 hija ililetwa, wako waliosema mwaka wa 6 wa hijra, wako waliosema mwaka wa 9 wa hijra, na wako waliosema ni mwaka wa 10 wa hijra. Maelezo hayo katafute kitabu cha jopo la maulama Fatawa Allajnati Daima, ukurasa juzuu ya 10 ukurasa wa 11. Kauli ambayo ndiyo sahihi zaidi, kauli ambayo ndiyo mashuhuri zaidi, kauli ambayo ndiyo maarufu zaidi, huwa annahu furida fi sanati tasi' au fi sanati 9, imefaradhishwa katika mwaka wa 9 wa hijra, kama alivyosema mwalimu wetu, shekhe wetu na mlezi wetu mkongwe wa sheria al-usuli al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah wa rahimallahu jamia ulamaina al-ajilla, katika kitabu chake cha Ash-Sharh al-Mumti' ala Zadi al-Mustaqni' juzuu ya 7 ukurasa 14 hadi 15. Hivyo basi ibada ya hija, ijapokuwa kuna ikhtilafu baina ya wanawachuoni mwaka gani hasa ililetwa, ilishushwa, ilifaradhishwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kauli ambayo ndio mashuhuri na ndio kauli ya wengi katika maulama ni mwaka wa 9 wa hijra. Na mwaka ule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakujaliwa kwenda kuhiji, kwa sababu mwaka ule unafahamika ulikuwa ni amul wufud, ni mwaka ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipokea ugeni mbalimbali na wageni mbalimbali kuja kuufahamu Uislamu mbele yake, na wengi walikuwa wakisilimu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ijapokuwa rasmi kabisa ibada ya hija ilifaradhishwa juu yake mwaka wa 9, mwaka ule hakuhiji yeye, si kwa sababu ya uzembe, la wallah, si kwa sababu ya kuidharau na kuipuuza, hasha wakal, bali aliacha maksudi kwa sababu ya uzito wa ibada ya da'wa wa wageni mbalimbali, machifu mbalimbali, wafalme mbalimbali, wajumbe mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali walikuwa wakimwelekea mwaka ule. Akavunja misafara yote ili apate kuwaokoa watu kwa idhni ya Allah, awatoe katika kiza ya shirki na awalete katika nuru ya tauhid. Mwaka ule walio hiji ni masahaba zake. Hivyo masahaba wamekwenda Maka kuhiji, Yeye yuko Madina, masahaba wanasimama Arafa siku hiyo akiwa Madina, yeye anafunga. Mwaka wa 10 sasa ndipo rasmi akaenda kuhiji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ambapo mwaka wa 11 akafariki. Alipofika katika viwanja vya Arafa, masahaba wakagawanyika makundi mawili. Kundi limesema mwaka jana tulimwona amefunga siku ya Arafa na leo atakuwa amefunga. Kundi lingine likasema hapana, alipofunga mwaka jana hakuja kuhiji, hivyo imekuwa ni sunna kwake kufunga siku ya Arafa, lakini mwaka huu kwa kuwa amekuja kuhiji, si sunna kwa hujaji kufunga siku ya Arafa. Ndipo wakaenda baadhi ya masahaba. Baadhi za riwaya zinasema ni mkewe amemshtua akamwambia masahaba, umegawanyika makundi mawili, wako wanaosema leo umefunga kama ulivyofunga mwaka jana ulipokuwa Madina, na wako wamesema haujafunga. Ndipo akamwagiza mke wake amletee bakuli ya maziwa akiwa juu ya kipando chake ndani ya viwanja vya Arafa, akayanywa dhahiri shahiri, akiwapa ujumbe kuwa mwaka jana nilifunga siku ya Arafa sambamba na kisimamo cha mahujaji, kwa sababu sikujaliwa kuja kuhiji. Sunna yangu, mwenendo wangu, manhaji yangu, nahji yangu, ukija kuhiji hakuna kufunga siku hiyo. Si sunna kufunga kwa wale waliokwenda kuhiji ili wapate nguvu ya kusimama katika viwanja vya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, ala man yajibu alhajj, ibada ya hija ni wajib juu ya akina nani? Wanawachuoni wa Kiislamu wametutajia vigezo mbalimbali ambavyo vikithibiti juu yako, ibada ya hija utake usitake juu yako ni lazima, ni faradhi, na usipokwenda kuhiji umechuma madhambi mengi sana, na pengine kuikataa kwako ni ishara ya juhud, kuikana na kuikanusha unaweza ukaja kukufuru. Ibada ya hija imelazimishwa juu ya wafuatao. Wa kwanza kabisa, sifa ya kwanza, uwe Muislamu. Sote Waislamu tayari tuna kigezo kimoja. Ama kigezo cha pili, an yakuna aqila, uwe Muislamu mwenye akili timamu. Ukiwa Muislamu una ugonjwa wa akili, ibada ya hija kwako imekwisha ondolewa. Sifa ya tatu, an yakuna baligha, uwe Muislamu mwenye akili timamu lakini aliyebaligh. Mtoto mdogo ni vema ukaenda naye kufanya naye ibada ya hija, lakini si lazima kwake. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, mama mmoja au baba mmoja alimbeba mtoto wake mchanga katika viwanja vya haji, akasema ya Rasulullah, ala hadha hajjun, huyu naye ana hija? Mtume akasema naam, anayo hija. Pita naye katika ibada zote, pointi zote, na thawabu zake zinaingia katika akaunti yako wewe mzazi. Ndugu zetu watu wa Asia wanalijua hilo, wanabeba mpaka watoto wao wadogo katika ibada za hija na Arafa. Sie wa Afrika, huyo mtoto mdogo afikiriwi kabisa. Huyo mtu mzima akizifumania cha kwanza ananunua gari au nyumba, hana mpango kabisa na ibada ya hija. Ama sifa ya nne, an yakuna hurra, uwe Muislamu aliye mwenye akili timamu, aliye baligh, aliye huru, usiwe mtumwa. Watumwa haijalazimika juu yao ibada ya hija. Na sifa ya mwisho na ya tano, an yakuna mustatia, uwe una uwezo wa kuiendea ibada ya hija na kuitekeleza. Uwezo hapo umekusudiwa wa aina mbili: uwezo utakaokufanya uweze kumudu suala zima la gharama ya safari, chakula na malazi, Na familia yako pia uachie chakula. Uwezo wa pili, uwe na afya iliyo njema, unaweza kuimudu ibada ya hija. Unaweza ukawa bilionea lakini una matatizo ya mgongo, umeparalyze upande mmoja, umelala kitandani na pesa zako zote, ibada ya hija kwako haitokuwa lazima, kwa sababu tayari kigezo cha afya kwako ni mgogoro. Naam, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala alivyoifaradhisha ibada ya hija katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 97. Allah anasema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Na Allah ana juu ya watu kuitekeleza ibada ya hija, ameifaradhisha, ameiwajibisha juu ya watu wote kwenda kuitimiza nguzo ya tano ya Uislamu, nguzo ya hija, kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo wa kuiendea ibada ya hija, bimaana anamudu gharama na afya yake pia inamudu. Faman awwalu man daa an-nasa ila al-hajj. Ibada ya hija ndugu zangu ilikuwepo tangia Nabii Adam alayhi salam, mitume mbalimbali, manabii mbalimbali walihiji. Shekhe, mbona maneno yako yanagongana? Unatuambia kauli iliyo mashuhuri, iliyo maarufu, iliyo sahihi. Ibada ya hija iliteremshwa mwaka wa 9 wa Hijra, na leo unatuambia manabii wote wamehiji. Naam, hapa nakusudia sheria ya Mtume Muhammad iliporudishwa tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo ibada ya funga ilikuwepo siku nyingi sana, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rasmi funga ililetwa mwaka wa pili wa Hijra. Na ndio maana ukienda katika ikhtilafu ya maulama utakuta Al-Kaaba ni nani wa kwanza kuijenga, Ibrahim na Ismail au ni nani? Kuna ikhtilafu kubwa zinazoonyesha Ibrahim na Ismail walirenew ujenzi wa Al-Kaaba, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wao walinyanyua na kurenew na kunyanyua nguzo zilizokwisha vunjika. Kuna ikhtilafu mbalimbali, nisingelipenda kwenda huko, lakini katika wale waliopewa agizo rasmi ya kupaaza sauti, akaambiwa simama katika mlima huu, simama katika jabali hii, toa tangazo bila ya maiki wala amplifier wala social media, ni hivi hivi tusema, sauti yako nitaifikisha mimi. Nani alikuwa na aya gani inathibitisha? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Faman huwa awwalu man daa an-nasa ila al-hajj, ni nani kiumbe wa kwanza aliyepewa amri sasa? Paza sauti yako, toa wito kwa watu wote duniani kote, ulimwenguni kote, waite waje kutekeleza ibada hii ya hija. Na alhamdulillah, wito wake umezagaa, wito wake umezunguka ulimwengu mzima, na hatimaye ummatu Muhammad leo mamilioni kwa mamilioni kutoka nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali tunakwenda kutekeleza ibada ya hija baada ya kusikia wito wa Allah, baada ya kusikia wito wa Allah kupitia kwa nabii huyu wa Allah jalla fi ula, innahu Khalilur Rahman Ibrahim alayhi wa ala sayyidina Muhammadin afdalu salati wassalam. Huyo si mwingine ndugu zangu, wa kwanza kutoa wito, wito ulio rasmi au wito ulio rasmi ilitolewa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Allah alimwagiza. Twende katika Suratul Hajj aya nambari 26 hadi 27. Msikilize Allah anavyomsemesha Nabii Ibrahim. Allah anatuambia, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, na kumbukeni tulipomweka Ibrahim pahala kwenye ile nyumba ya kale, alla tushrik bi shay'a, kisha tukampa agizo, ewe Ibrahim, usije ukabugi step ukanishirikisha mimi Mola wako na kitu chochote. Watahhir baitiya litaifina walakifina waruk'i sujud, na uitaharishe nyumba yangu kongwe hii kwa ajili ya wale watakaokuja kutufu na kwa ajili ya wale watakaokuja kusimama itikafu mbalimbali, na kwa ajili ya wale watakaokuja kusimamisha ibada ya sala, kurukuu na kusujud. Kisha Allah akamwambia, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq, wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Waadhin fi nnasi bilhajj, paza sauti yako, tangaza kwa watu, ni agizo kwao waje waitekeleze ibada ya haji. Tangaza kwa watu, paza sauti yako Ibrahim, watangazie watu wote ulimwenguni waje kutimiza ibada hii ya haji. Watakujia wengi kwa miguu na kutoka kona mbalimbali, pande mbalimbali ya dunia hii, watakujia kutoka hata pahala ambapo ni mbali mno. Na leo nyinyi ni mashahidi, umma wa Kiislamu Wakimiminika kutoka pahala mbalimbali kufikisha au kutekeleza ibada ya haji. Wanawachuoni wa sira wanatuambia Ibrahim akasema, ya Rab, sauti yangu hii haifiki hata mlima wa pili. Allah akamwambia, wewe tekeleza, alafu mengineyo niachie mimi. Wewe tekeleza, mengine niachie mimi. Na kweli sauti iliyobarikiwa ya Nabii Ibrahim imetufikia sote, na wengi wanatimiza ibada hiyo ya haji. Alhajju yufarfiru bilfaqri. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu za mtu kutajirika, mtu kupata mali chungu nzima, riziki ya Allah iliyopana na bighairi hisab, ni mtu kufanya mara kwa mara ibada ya haji na ibada ya umra. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende katika Jami'u Tirmidhi hadithi nambari 810 na katika Al-Kubra ya Imam An-Nasai hadithi nambari 2631, hadithi Abdullah ibn Mas'ud anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tabi'u baina al-hajj wal-umra, Waislam, pendeleeni kufuatisha baina ya ibada hizi mbili, bandika bandua, fanyeni mara kwa mara hija na umra, vifuatisheni, fuatisheni baina ya ibada ya hija na umra, fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub, kwani ibada ya hija na ibada ya umra hupeperusha kabisa suala zima la ufukara na umasikini na madhambi kwa ujumla. Kama yanfi alkiru khabatha alhadidi wadhahabi walfidda, kama ambavyo chuma, kama ambavyo gesi, mafundi wa chuma wanajua, kama ambavyo gesi ukiipiga kwenye chuma chenye kutu, kutu ile namna itakavyosambaratika na kupeperuka, basi ibada ya hija na umra hupeperusha na kusambaratisha umaskini, ufukara na madhambi kwa ujumla. Naam, haya kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akamalizia akasema, walaisa lilhajjati almabrura thawabun illa aljanna, na hija iliyotakasika, iliyokamilika, ikafuata vigezo na masharti na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, haina thawabu isipokuwa malipo yake ni janna ya Allah jalla fi ula. Ikhwata alislami wal iman, ibada ya hija ni ibada nzito sana, ni ibada iliyokwisha tekelezwa na manabii mbalimbali na mitume mbalimbali, malaika mbalimbali wanahiji, majini walio Waislamu wanahiji, mamilioni ya Waislamu duniani tunahiji vile vile. Ibada ya hija na umra malipo yake ni janna. Sikiliza Mtume Muhammad anavyosema katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1773, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1349. Bwana Mtume anasema al-umratu ila al-umra kaffaratun lima bainahuma, umra na umra. Al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma, umra na umra hufuta madhambi yaliyokuwa katikati. Walhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija iliyotakasika ikakubalika haina malipo isipokuwa janna ya Allah jalla fi ula. Katika Al-Bukhari vile vile hadithi nambari 1449 na katika Muslim hadithi nambari 1350, Bwana Mtume anasema man hajja lillah, atakayemfanyia Allah hija, atakayehiji kwa ajili ya Allah, falam yarfuth, hakufanya vitendo vilivyokuwa vichafu, walam yafsuq, hakuongea maneno ya kifuska, maneno mabaya, rajaa kayaumi waladathu ummuh, huyo atarudi Nyumbani kwake kana kwamba ile siku aliyozaliwa na mama yake mzazi. Yani mtoto mdogo anapozaliwa anatoka tumboni, anatoka akiwa mweupe kabisa, kurasa zake nyeupe kabisa, hata hana dhambi hata chembe moja. Hivyo basi yule atakayehiji hakufanya vitendo vichafu, hakuongea maneno machafu, huyo atarudi nyumbani kwake kana kwamba ile siku aliyozaliwa na mama yake, hana dhambi hata chembe. Namalizia khutba yangu. Serikali ya Saudi Arabia kupitia kwa wizara yake ya hija inaikadiria kila nchi idadi maalumu ya watu wake kwenda kuhiji. Wenzetu Misri, Nigeria, Malaysia, Indonesia, watu wanaweka booking za hija hata miaka 10. Kwa wingi wao mtu anajua baada ya miaka 5 zamu ya fulani. Njoo kwa wabongo sasa, watoto wa mjini. Nafasi tuliyopewa ni 25,000. Na sisi tunasema tuko wengi, asilimia zaidi ya 65 ni Waislamu. Lakini tunaokwenda hija mwaka huu waliojiandikisha ni watu 2990 katika watu 25,000. Taasisi zinazopeleka hija wanakwambia haijapatapo kufikia watu 5,000 katika 25,000. Nini tatizo? Sisi ni mafukara sana? Jawabu hapana. Kwani wangapi wana uwezo na hata kusikia habari ya ibada ya hija hawana? Waislamu, ibada ya hija ni ibada nzito sana. Ibada ya hija ni ibada adhimu sana. Tosheka tukigusa al-Hajarul Aswad au ukaiashiria kwa mkono hivi, Bwana Mtume anasema Hajarul Aswad itapewa ulimi siku ya Kiyama. Inamwaga sera, inataja majina ya watu, inakuokoa na moto wa Allah. Ya Rabbi, fulani nilimonaga mwaka fulani alinigusa. Ya Rabbi, fulani mwaka fulani kutokana na wingi wa watu aliniashiria na mkumbuka. Alafu wewe utaji na Hajarul Aswad ambayo asili yake ilikuwa nyeupe kama barafu na imetoka janna peponi, imekuwa nyeusi kwa sababu ya madhambi ya watu. Nenda basi ukajionee historia, kaone nyumba aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad. Nenda ukaone ground, kiwanja kidogo alichokuwa akicheza Mtume utotoni. Imani yako wallahi itapanda sana. Nenda makaburi Al-Hajun ukazuru masahaba waliozikwa pale, kaone kaburi ya Bibi Khadija mkewe wa kwanza Bwana Mtume Muhammad, Ibrahim mtoto wa Bwana Mtume Muhammad aliyemliza Mtume alipofariki akiwa na miaka 2. Nenda Madina ukaone nyumba za Mtume Muhammad. Nenda Madina, simama mbele ya kaburi la Mtume Muhammad, mwambie assalamu alaika ya Rasulallah. Raha iliyoje! Raudha ya Mtume baina ya nyumba yake na mimbari yake, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadhil janna, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu katikati hapa, si duniani hapa katikati, ni bustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Ndio maana kwenye raudha kiswali asalamu alaikum, kulia askari kasha kunyanyua haji, haji toka, kuna wengine watakuingia. Kaswali katika mimbari ya kwanza ya Mtume Muhammad, utaona pana mimbari mbili, mihrabu mbili. Hii ndogo ndio Mtume alikuwa akiswalisha, hapa ndo Bilal alikuwa akisimama. Nenda kaone kiwanja cha Uhud, vita vya Uhud, Hamza alivyouawa na masahaba 70. Wewe unakwenda kufanya tua duniani tu huko, ibada ambayo ni tua, matembezi ya imani ni ibada ya hija. Ndugu zangu, bado hamjachelewa. Badiru bilhajj, fanyeni haraka sana tutekeleze ibada ya haji, kwani ibada ya haji moja siri zake hupeperusha kabisa umaskini na ufukara. Nenda kamwambia, ya Rab, nimepata hizi milioni 10 na kadhaa, Kijana mwenzangu angeziokota hizi, angeongeza mke wa pili na watatu. Mwingine angenunua gari, mwingine angezimaliza kwa mwezi mmoja kwa anasa. Mi mwenyewe tia maji, tia maji, pangu pakavu, tia mchuzi, nimekuja kutekeleza ibada yako. Simama katikati ya dunia pale mbele ya Al-Kaaba, mwambie ya Rab, leo nimekuja kupiga hodi katika mlango wako mkuu, usinirudishe hivi mikono mitupu. Wenye kujua, mi kuna watu nawajua wakipatwa na dhiki na hamu za kidunia, dakika moja anaruka siku tatu tano na kufanya umra, kwa sababu kiswali katika msikiti wa Maka, sala moja ya msikiti wa Maka ni swala 500,000 za msikiti wetu huu. Yaani sisi twaswali Ijumaa leo yetu moja, wao ni 500,000. Ukija Madina ni 1,000. Ukienda Palestine, Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu aiache huru nyumba yake hii iliyoko chini ya mikono ya hawa Mayahudi. Mwenyezi Mungu awashushie laana, semeni amini. Ni sala 500. Waislamu tufanye wepesi tukatekeleza ibada ya hija. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana kulla asir fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على